Wakati huu ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari muda huu ambapo na karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na maporomoko ya ardhi yaua takribani watu 1000 nchini Sudan, kikundi cha waasi kinasema. Jenerali Cirimwami aliyekuwa gavana wa jimbo la Kivu Kusini azikwa. Putin asifu uhusiano wa kipekee wa Uchina wakati wa kuanza kwa mazungumzo ya viongozi hao. Kiongozi wa Korea Kaskazini yuko China kuhudhuria gwaride la kijeshi. Ubelgiji kutambua taifa la Palestina katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, asema waziri wa mambo ya nje. Jitihada za uokoaji zinaendelea baada ya tetemeko la ardhi Afghanistan kuua zaidi ya watu 800. Naam. Natumai buheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Maporomoko ya ardhi yamesababisha vifo vya takribani watu 1000 katika milima ya Mara magharibi mwa Sudan, kulingana na kundi la waasi wa Sudan Liberation Movement MA. Mvua kubwa iliyosababisha maporomoko ya ardhi siku ya Jumapili, huku aliyenusurika akiwa mtu mmoja tu, wakati sehemu nyingi za kijiji cha Tarasin zikishuhudia maafa makubwa, kundi hilo limesema katika taarifa. Kundi hilo limeomba msaada wa kibinadamu kutoka kwa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kikanda na kimataifa. Wakazi wa wengi katika jimbo la Darfur Kaskazini walikuwa wametafuta hifadhi katika eneo la milima ya Mara baada ya vita kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya Rapid Support Forces RSF kulazimisha kuondoka kwa makwao. Jumuiya Kuu ya Dunia ya Wataalamu imetangaza kuwa Israeli ilitekeleza mauaji ya kimbari huko Gaza. Asilimia iliyopitishwa na jumuiya ya kimataifa wanazuoni na mauaji ya kimbari IAGS imesema kuwa mwenendo wa Israeli unakidhi ufafanuzi wa kisheria kama ilivyoainishwa katika mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mauaji ya kimbari. Katika azimio la ukurasa 3, IAGS inawasilisha orodha ya hatua zilizochukuliwa na Israel katika muda wote wa vita vya miezi 22 ambayo ilitambua kuwa ni mauaji ya kimbari, uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya kibinadamu. IAGS ni jumuiya kubwa zaidi ya kitaaluma duniani ya wasomi na wa mauaji ya halaiki inayojumuisha idadi ya wataalamu wa Holocaust kati ya wanachama wake 500 na asilimia 28 ya washiriki katika kura hiyo ya asilimia 86 ya waliopiga kura waliounga mkono azimio hilo. Katika muhtasari wa sera ya hatua za Israel, azimio hilo ilibainisha mashambulio yaliyoendelea kwa wafanyakazi wa sekta muhimu kwa ajili ya kuendelea kuishi, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya afya, misaada na elimu. Miongoni mwa mambo mengine mengi iliyobainisha watoto 50,000 waliouawa na kujeruhiwa na Israel kama ilivyoagizwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia maslahi ya watoto UNICEF, ambalo linachangia uwezo wa Palestina huko Gaza kuishi kama kikundi na kuzaliana. Azimio hilo pia liliangazia uungwaji mkono kati ya viongozi wa Israel kwa kuwatimua kwa lazima wa Palestina wote kutoka Gaza, pamoja na hatua ya Israeli kubomoa kabisa makazi katika eneo hilo. Juhudi za uokozi za Afghanistan zikianza tena asubuhi hii, takribani watu 800 wamefariki dunia katika mojawapo ya matetemeko ya mabaya zaidi ya ardhi nchini humo siku ya Jumapili. Kuna hofu kwamba idadi ya vifo itaongezeka kwa kiasi kikubwa, kwani eneo linaloathiriwa zaidi ni umbali na maeneo ya milima na kufanya shughuli za uokoaji kuwa ngumu. Vifo vingi viliotokea katika mkoa wa milima ya Kunar ambao ulikuwa karibu zaidi ya kitovu tetemeko la ardhi la ukubwa wa incha 6.0 ilipotokea Jumapili usiku. Uingereza imetoa msaada wa dharura wa milioni ipatazo 1 hizo za euro, huku ofisi za mambo ya nje ikisisitiza kwamba itapitisha msaada huo kupitia mashirika ili kuhakikisha kwamba hauendi kwa utawala wa Taliban unaotawala nchi hiyo ya Asia Kusini. Idadi ya mataifa mengi ikiwa ni pamoja na Uchina, India na Uswizi yameahidi kutoa misaada. Umoja wa Mataifa imetoa dola zipatazo milioni 5 sawia na euro zipatazo 3.7 milioni kutoka kwa hazina yake ya kimataifa kukabiliana na dharura hiyo. Ubelgiji itatambua taifa la Palestina katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Septemba hii, waziri wake wa mambo ya nje amesema. Mnamo mwezi Julai, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Ufaransa itatambua taifa la Palestina katika mkutano wa Umoja wa Mataifa unaotarajiwa kufanyika kuanzia Septemba 9 hadi 23 mjini New York. Zaidi ya nchi 10 za magharibi zimetoa wito wengine kufanya hivyo. Prevot amesema uamuzi huo unawadia kutokana na janga la kibinadamu linalotokea Gaza ambalo mashambulio ya Israel yamewafanya watu wengi kuwa wakimbizi angalau mara moja. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesafiri kwenda China kwa treni kuhudhuria gwaride kubwa la kijeshi, vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vimesema. Kim Jong-un anatarajiwa kuungana na rais wa Uchina Xi Jinping, rais wa Urusi Vladimir Putin na viongozi wengine wa dunia katika tukio hilo la kihistoria. Gwaride hiyo la dakika 70 huenda likaonyesha silaha za hivi karibuni zaidi ya Uchina, zikiwemo mamia ya ndege, vifaru na mifumo ya kuzuia ndege zisizo za rubani. Mara kwanza muundo mpya wa jeshi lake unaonyesha kamilifu katika gwaride. Kiongozi huyo aliyejitenga usafiri mara chache za sana, huku mawasiliano yake ya hivi majuzi na viongozi wa dunia yakimhusisha Putin ambaye amekutana naye mara mbili tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Korea Kaskazini Jumatatu ilionyesha kuunga mkono matamshi yaliyotolewa na Xi katika mkutano wa kilele unaotaka utawala mzuri wa ulimwengu na kuongeza kuwa ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Uchina utakuwa wa sababu ya masuala kama hayo, kulingana na makamu wa mambo ya nje aliyetoa maoni yake katika tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini. Makumi ya maelfu wanajeshi watashiriki gwaride hilo maalum litakalofanyika uwanja wa kihistoria wa Tiananmen Square mjini Beijing kuadhimisha miaka 80 ya Japan kujisalimisha katika vita vya pili vya dunia na kumalizika kwa mzozo huo. Viongozi wengi wa magharibi hawatarajii kuhudhuria gwaride hilo kwa sababu ya kupinga kwao uvamizi wa Urusi wa Ukraine ambao umesababisha vikwazo dhidi ya serikali ya Putin. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati haya yakizidi kutokea, msikilizaji, utakuwa unaungana kwenye matangazo yetu ya pili hivi leo, ambapo itakuwa na kuelekeza katika jiji la Bonn, ambapo utakuwa unaungana na Saumu Mwasimba, ambapo ndiye anaongoza matangazo ya pili, ambapo ni uchambuzi wa waandishi wa habari. Moja, ambapo Meja Jenerali Peter Cirimwami Nkuba, gavana wa zamani wa jimbo la Kivu Kusini, ambaye Aliyeuawa kwa kupigwa risasi huko Sake, magharibi mwa mji wa Goma, Januari 24 mwaka huu, amefanyiwa mazishi ya heshima kabla ya kuzikwa katika makaburi mapya ya kijeshi huko Kinshasa. Meja Jenerali Cirimwami aliuawa kwa kupigwa risasi eneo la Kasengezi karibu na Sake alipokuwa akitembelea kambi ya jeshi la serikali katika eneo ambalo lilikuwa kitovu cha mapigano ya M23 kwa miezi kadhaa. Moja kwa moja naelekea katika eneo la DW. Zaidi ya watu 1000 wameangamia nchini Sudan baada ya maporomoko ya udongo kutokea katika jimbo la Darfur magharibi mwa nchi hiyo. Kulingana na kundi moja la waasi, kijiji kimoja cha milimani kiliporomoka kabisa. John Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Kubwa kunyesha kwa siku kadhaa na kuathiri vibaya kijiji cha Tarasin kilichoko eneo la Jebel Mara. Kundi la wanamgambo wa Sudan Liberation Movement SLM linaloongozwa na Abdulwahid Al-Nur limesema hayo. Kundi hilo limesema taarifa za awali zimedokeza kutokea vifo vya wakazi wanaokadiriwa kuzidi 1000 wote wa kijiji kimoja na kwamba mkazi mmoja pekee ndiye amenusurika. SLM imetaja maporomoko hayo kuwa janga kubwa na lenye uharibifu mkubwa. Kundi hilo limetoa wito kwa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya misaada kusaidia juhudi za kutafuta watu au miili ambayo imenaswa kwenye udongo na vifusi. Picha zilizochapishwa na SLM katika mitandao ya kijamii zaonekana kuonyesha maeneo makubwa ya mlima yakiwa yameporomoka na kufunika kijiji kwa matope huku miti ikiwa imeng'olewa. Jebel Mara ni eneo lenye safu ya volkano inayoenea umbali wa takriban kilomita 160 kusini magharibi mwa mji mkuu uliozingirwa wa Darfur kaskazini ya El Fasher, ambao wanamgambo wa RSF wanafanya mashambulizi kwa lengo la kuteka baada ya kuzingira kwa zaidi ya mwaka mmoja. Eneo hilo hukabiliwa na maporomoko ya ardhi haswa wakati wa msimu wa mvua ambao hufikia kilele chake mwezi Agosti. Maporomoko ya ardhi yaliyotokea mwaka wa 2018 katika eneo jirani la Toukolu yaliua takriban watu 20. Gavana wa Darfur, Minni Minawi, ameyataja maporomoko hayo kuwa janga la kibinadamu ambalo athari zake zinapita mipaka ya eneo hilo. Kwenye taarifa, Minawi ametoa wito kwa mashirika ya kimataifa ya kutoa misaada kuingilia kati kuwasaidia wahanga wa maafa hayo, akisema ni janga zito ambalo hawawezi kushughulikia wao peke yao. Janga hilo limejiri pia wakati wa majira ya mvua nchini Sudan, hali inayosababisha barabara nyingi za vijijini kutopitika. Mashirika ya kimataifa ya misaada bado hayawezi kufika katika maeneo mengi ya Darfur, ikiwemo eneo lilikotokea maporomoko hayo, kwa sababu ya machafuko yanayoendelea kati ya wanamgambo wa RSF na jeshi la Sudan. Hali hiyo imekwamisha utoaji wa dharura wa misaada. Sudan ilitumbukia kwenye vita vya kung'ang'ania mamlaka tangu Aprili mwaka 2023 kati ya Jenerali Abdel Fattah al-Burhan anayeliongoza jeshi na aliyekuwa naibu wake Kamanda Mohamed Hamdan Daglo anayeongoza kundi la RSF. Mapigano hayo yamesababisha umwagikaji mkubwa wa damu huku nchi hiyo ikikabiliwa na janga baya zaidi la kibinadamu ulimwenguni kote. Makumi kwa maelfu ya watu wameuawa na mamilioni kuyapoteza makazi yao. Kulingana na Umoja Mataifa, takriban watu milioni 10 ni wakimbizi kwa sasa nchini Sudan na wengine milioni 4 wamehamia nchi jirani.
Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo. Tutakuwa tunatupia jicho kuona kwamba ni lipi linajitokeza katika jimbo hilo la Darfur kwenye matangazo yetu ya baadaye. Rais wa Uchina Xi Jinping na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wamekosoa vikali mitazamo ya nchi za Magharibi wakati wa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai uliofanyika kwa lengo la kuimarisha nafasi ya Beijing kama kitovu cha ushirikiano wa kikanda. Babu Abdalla na taarifa zaidi.
Wa Urusi Vladimir Putin wameikosoa vikali mitazamo ya nchi za Magharibi wakati wa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai uliofanyika kwa lengo la kuimarisha nafasi ya Beijing kama kitovu cha ushirikiano wa kikanda. Mkutano huo wa kilele uliofanyika katika mji wa bandari kaskazini mwa China, Tianjin, umewaleta pamoja viongozi wa Urusi, China, India, Kazakhstan, Pakistan, Iran, Belarus, Tajikistan, Uzbekistan na Kyrgyzstan. Rais wa China Xi Jinping amewahutubia viongozi akiwemo Rais wa Belarus Alexander Lukashenko na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, akisema kuwa mfumo wa sasa wa uendeshaji wa dunia unazidi kuwa wenye utata, akionyesha wasiwasi kuhusu mwelekeo wa mahusiano ya kimataifa yanayoongozwa na misingi ya upande mmoja. Amekemea kile alichokiita tabia za uonevu kutoka kwa baadhi ya mataifa, akimaanisha Marekani kwa njia ya mafumbo, na kusisitiza umuhimu wa kufuata mwelekeo wa jumuiya ya SCO ili kuhakikisha amani na maendeleo ya kikanda.
我们要为捍卫国际公平正义
Tunapaswa kuchukua hatua kutetea haki na usawa wa kimataifa.
恪 守公正公道，建设 性参与
Kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa, nchi wanachama wa SCO zimejihusisha kwa njia ya kujenga masuala ya kimataifa na kikanda na zimetetea maslahi ya pamoja ya nchi za kusini mwa dunia.
我们要 继 续坚决反担当推 动世界 多 极化国际 关系
Tunapaswa kuendelea kupinga bila kusita siasa mbaya na za kimabavu, kuendeleza ushirikiano wa kweli wa pande nyingi na kuwa nguzo ya kuhimiza dunia yenye nguvu na demokrasia pana zaidi.
东亚经济共同完善全球和区域治理。
Kwa upande wake, Rais Vladimir Putin alitumia jukwaa hilo kutetea operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, akizitupia lawama nchi za Magharibi kwa kuchochea mgogoro huo. Katika mkutano huo, viongozi wa jumuiya ya SCO kwa kauli moja wamelaani vikali shinikizo la kibiashara na mashambulizi dhidi ya baadhi ya wanachama wa jumuiya hiyo. Ingawa hawakuitaja kwa jina moja kwa moja, ujumbe huo unaonekana kuelekezwa kwa Marekani ambayo imeamua kutekeleza serikali ya ushuru dhidi ya baadhi ya wanachama wa jumuiya hiyo. Viongozi hao pia wamekosoa hatua ya Washington kuiunga mkono Israel katika kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran mnamo mwezi Juni, tukio lililozua taharuki na ukosoaji mkubwa katika kanda hiyo.
Asante sana Babu Abdalla kwa taarifa hiyo. Nazidi kusonga mbele, tutakuwa tunafuatilia swala hilo kwa kina, maana ni taarifa kuu kutokea maeneo yale ya bara Asia. Kwa basi hili linatuelekeza katika mahojiano haya.
Wameangazia zaidi maumivu kuliko kile ambacho walikuwa wanakitarajia, kwa sababu washiriki wengi wa mkutano waliokutana ni wale ambao tayari kwa njia moja ama nyingine wana maumivu ya Marekani, hasa kwenye vikwazo, lakini wengine kwenye ushuru mkubwa ambao Marekani ameendelea kuweka kwa washirika wenye nguvu. Kwa hiyo utaangazia kuwa mkutano huu mara hii ulikuwa ukizungumzia zaidi maumivu na kwa ujaribu kuangazia kuwa wanaweza wakajinasua kiasi gani ili mambo kama haya yasije yakatokea huko mbele.
Umezungumza vizuri kuhusu kwamba wamezungumzia maumivu na wengi ambao wamezungumzia Bwana Rabi, tunaona kwamba wamelalamika kuwepo kwa mfumo upande mmoja ambao unaongoza dunia. Sasa kwa tathmini yako, labda unaona kwamba jumuiya hii ya SCO inaweza kuwa taasisi ambayo itajikimu yenyewe na kufikia hadhi ya kutoa upinzani dhidi ya mfumo huu ambao wanaoita ni wa magharibi?
Bado safari ni ndefu, kwa sababu nje ya kuwa kwenye hii taasisi waliopo, lakini pia wengi wa washiriki wa mkutano huu ni wanachama wa ile kitu kinafahamika kama BRICS, ambao ukiangalia baadhi ya malengo yao kama hayatofautiani kiasi kikubwa na hili. Shida kubwa imekuwa ndani ya ushiriki wao wenyewe. Pia kuna nchi ambazo bado zilikuwa zina ushirikiano mzuri kabisa upande wa pili wa Marekani, kama vile uaminifu wao kwenye kambi ulikuwa bado unatia mashaka. Lakini mara hii wanakutana hata wale ambayo waliaminika kuwa ni waaminifu wa upande wa magharibi, mfano India, Afrika Kusini, Brazil, wote wanarudi kwenye ule mkutano wakiwa wana maumivu makali ya upande mmoja. Kwa hiyo nadhani mara hii karibu wote wanazungumza kitu kimoja wanachokifahamu.
Umezungumzia kuhusu mataifa ambayo kidogo yalikuwa yanaonekana kwamba hayaegemei upande wowote kama India, na tunafahamu kwamba India pia iko katika kundi la Quad ambayo pia inajumuisha hiyo Marekani na Australia, baadhi ya mataifa magharibi. Katika mkutano huu pia imeibuka kwamba China na Urusi, uhusiano tangu awali unajulikana kwamba ni wa karibu, lakini India pia inaonekana kujikakamua, kujiingiza katika kundi hilo ili kuweza kuleta uthabiti zaidi katika ushirikiano huo. Utasema ni haya maumivu uliyoyataja peke yake ndio sababu ya mataifa haya kuja katika mshikamano zaidi?
Bila shaka haya maumivu yamewafanya kuwa na kauli ambayo yenye kusikilizwa kwa pande zote. Licha ya kuwa kauli hizi zinaweza zikabadilika, inategemea na msimamo wa Marekani utakuja vipi, kwa sababu shida ya Marekani, sera zao zinabadilika kwa haraka, manake kuwa viongozi wa Marekani hawakai madarakani kwa muda mrefu, ni miaka 4 tu kiongozi anabadilika. Ukiangalia kuwa aliyekuwa anasuguana na Biden na aliyekuwa anasuguana na Barack Obama ni yule yule anaweza kuwa kwenye mamlaka mfano ya Urusi, lakini hapa Marekani anakuja mtu mwingine, wanabadilika sana kwa haraka na sera zinabadilika kwa haraka. Utaona kuwa tayari kuna mgogoro kati ya India na Marekani kwa ununuzi wa mafuta ya Urusi, lakini upande wa pili utaona Marekani ananunua mafuta, anafanya biashara kubwa na Urusi ukilinganisha hata na India kwa sasa. Kwa hiyo unaona kuwa ni kama michezo ya Marekani imechezwa kwa turufu kubwa na akili kubwa ambayo inaona mbele kuwa hawa tutawafanya kuwa wasikae pamoja wakawa na kauli moja.
Mchambuzi.
Asante sana, nazidi kusonga mbele katika hatua hiyo ambapo takuwa nafuatilia kwa kina swala hilo, tuone kwamba ni lipi linajitokeza katika ushirikiano huu wa Shanghai ambao ndio hatua ambayo tunalifuatilia kwa kina. Na tukizidi kusonga mbele kwenye taarifa zetu ni kwamba wakati huu basi nashirikiana na shirika la DW kwenye awamu hii ya pili ya matangazo. Watu zaidi ya 30 wameuawa kote ukanda wa Gaza baada ya Israeli kufanya mwendelezo wa mashambulio ya anga usiku wa kuamkia leo Jumanne. Haya yanajiri wakati Ubelgiji ikisema kuwa itatazamia kuitambua Palestina kama taifa huru hivi karibuni mbele ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Angela Mdugu na taarifa hiyo kwa kina.
Mji mkubwa zaidi wa ukanda huo kulingana na mamlaka za ndani. Msemaji wa shirika la kuwatetea raia ukanda wa Gaza, Mahmoud Basal, amesema shambulio moja lililenga jengo linalotumiwa kama makazi ya watu na kuwaua watu 10 katika jiji la Gaza. Shambulio jingine limewaua watu watatu kwenye mji huo huo. Hamad Nasser ni mmoja wa wakazi wa mji huo aliyenusurika katika mashambulizi.
Raia wamekaa, hawajafanya kosa lolote, wamekaa tu. Nikashangaa nilipopita hapa kukashambuliwa.
Mashambulizi mengine nje ya mji huo yameshuhudiwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia ambapo majengo yameharibiwa vibaya. Israel yenyewe inasema imekuwa ikiwalenga wanamgambo pekee na inalinyoshea kidole cha lawama kundi la wanamgambo wa Hamas kwa madhara yanayowapata raia. Haya yanaendelea wakati shirika la kutetea haki za binadamu la Israel Hamoked likiripoti kuwa nchi hiyo imewashikilia Wapalestina 11,040 katika magereza nchini humo. Shirika hilo lisilo la kiserikali linahitaja idadi hiyo kuwa ya juu zaidi ya kihistoria. Katika hatua nyingine, waziri wa masuala ya kigeni wa Ubelgiji Maxime Prevot amesema mapema Jumanne kuwa nchi yake itaitambua Palestina kama taifa huru katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baadaye mwezi huu kwa masharti. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, Prevot amesema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya serikali ya Israel na dhidi ya vitendo vyovyote vya chuki dhidi ya Wayahudi. Ameongeza pia kuwa vitendo vyovyote vya kutukuza ugaidi kutoka kwa wafuasi wa kundi la Hamas vitachukuliwa hatua. Aidha, waziri mkuu huyo wa Ubelgiji amesema nchi yake imefikia uamuzi huo kutokana na janga la kiutu linaloshuhudiwa Palestina, hasa ukanda wa Gaza, pamoja na ukatili wa Israel kwa kukiuka sheria ya kimataifa. Ameongeza kuwa hatua ya Ubelgiji hailengi kuwawekea vikwazo watu wa Israel, bali inakusudia kuhakikisha kuwa serikali yao inaheshimu sheria ya kimataifa na haki za binadamu.
Haya, asante sana. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa zetu kwamba kwa mara ya kwanza Rwanda imeidhinisha sheria ya kumruhusu mtu kubeba mimba kwa niaba ya mwingine. Hata hivyo, wataalamu wa afya na saikolojia wanasema hatua hii inapaswa kuangaliwa kwa jicho la karibu ili kuepuka migogoro inayoweza kuibuka miongoni mwa familia. Silvanus Karemera na taarifa hiyo kutoka Kigali.
Baada ya kutiwa saini na rais, imeweka ukomo kwa familia ambayo mwanzo haikuwa na matumaini ya kupata watoto. Kwa mujibu wa sheria hii mpya, mwanamke atakuwa na uwezo wa kuwabebea mimba familia isiyo na mtoto, swala ambalo litafanyika baada ya makubaliano na familia hiyo kisheria. Kwa mujibu wa sheria hii pia, mama atakayebeba mimba kwa niaba ya mtu mwingine atakubali kwenda hospitali kila mara kwa muda uliopendekezwa na madaktari. Wataalamu wa afya wanasema kwamba sheria hii imeleta furaha kwa watu wengi ambao walipoteza matumaini ya kuwapata watoto. Semwaga Emmanuel ni daktari wa magonjwa ya wanawake katika hospitali moja mjini Kigali.
Umuntu ushobora kuba yaragize ibyago bitewe
Kuna visa mbalimbali ambapo unakuta mama au familia kwa ujumla wamekosa mtoto. Mama anaweza kupata ajali ya kuvuja sana wakati wa uzao wake wa kwanza, hali ambayo inasababisha ugonjwa wa postpartum hemorrhage au PPH, ambao mwisho unasababisha kuondolewa kwa nyumba ya uzazi. Ikitokea hivi, haina maana kwamba mama huyu hawezi kubeba mimba tena kwa sababu hana utasa, isipokuwa amepata ajali. Huyu anastahili tu kupata msaada wa kubebewa mimba. Akipata bahati kwa mujibu wa sheria hii na kubebewa mimba hiyo, haina shida, kwa sababu mtoto anayezaliwa anabeba vinasaba vya mama huyu ambaye ni mzazi na si mama aliyebeba mimba.
afite DNA ya ba bandi.
Baadhi ya wananchi wamepongeza hatua hii.
Ugashaka umwaka ugashira
Unaolewa mwaka mmoja au miaka miwili inaisha bila kupata mtoto. Kwa kweli inaumiza na inatia uchungu.
byose.
Ndumva ndishyigikiye
Mimi naunga mkono sheria hii kwa sababu ninawajua watu wengi waliokosa watoto kwa miaka mingi. Hii ni sheria nzuri.
bakeneye abana.
Kulingana na sheria hii, mama mbeba mimba kwa ajili ya familia nyingine hatakuwa na haki kwa malipo ya huduma hii, lakini sheria inawataka wale wazazi halisi wa mtoto aliyeko tumboni kulipa malipo ya hospitali na gharama za aina yoyote zitakazohitajika katika mchakato mzima wa kubeba mimba. Hata hivyo, wanasheria na wanasaikolojia wanasema ikiwa mchakato huu usipotekelezwa vizuri na kwa umakini mkubwa, unaweza kusababisha matatizo kama ambavyo imetokea katika mataifa mengine. Christopher Sengoga ni mwanasheria binafsi mjini Kigali.
Kuko byagiye bigaragara no mu bindi bihugu ko nyuma yo
Huyu anatakiwa kubeba mimba, lakini akijifungua tu anapaswa kukabidhi mtoto kwa wazazi wake ili kuondoa sintofahamu inayoweza kuzuka, maana imeshaonekana hata kwa mataifa mengine kwamba mama mbeba mimba akikaa kwa muda mrefu na mtoto aliyezaliwa, kunatengenezwa hali fulani ya upendo ambao baadaye inakuwa shida kuwatenganisha.
akimara kubyara ahita abahereza umwana.
Silvanus Karemera, DW, Kigali.
Asante sana Silvanus Karemera kituripotia kutoka maeneo ya Kigali, Rwanda. Ni AfrikaLeoMchana ambapo unapokea taarifa hii kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, awamu ya pili ya uchambuzi na uandishi wa habari ukiripoti, ambapo tunashirikiana na shirika la DW. Ambapo basi wakati huo msikilizaji, ni hatua nzuri tu ambapo na kuomba simama na kituo hiki cha Radio Fortune Africa kati ya hatua yake ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Na kuelekeza kwenye studio za Bonn za DW Bonn ambapo Samu wa Simba vile vile wanashirikiana na Mina ambapo watakuletea sehemu ya uchambuzi yanayotendeka katika majukwaa ya mawasiliano.
Yanayoendelea duniani, vita, majanga, amani kutoweka karibu sehemu zote za dunia, na hisi kama dunia inafika mwisho. Maoni yake hayo. Alafu Dr. Mustafa Alamad anasema jamani, tuungane pamoja kuombea watu wa Sudan. Naye Resilient Mboya anasema Hili ni janga kubwa nchini Sudan. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, amina. Hilo ni moja linalozungumziwa la huko Sudan.
Jingine
Jengine ni mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati, pia nao unazungumzwa sana mitandaoni. Hili ni swala la Ubelgiji kusema itambua Palestina kama dola huru na kuwa tayari kuiwekea Israel vikwazo kutokana na mashambulizi yake yanayoendeleza katika ukanda wa Gaza.
la kuendelea.
Hilo limezua gumzo mitandaoni.
Wanasemaje watu?
Watu
Wanafurahia au wana maoni tofauti na Ubelgiji? Wanasemaje?
kuna mengi yanayozungumzwa. M Karim anasema pole pole mataifa makubwa yanaanza kujua kuwa Israel imekuwa ikiwadanganya muda wote huo. Kama wanajali kuhusu mateka wao huko Gaza, kwa nini wanaishambulia eneo hilo namna hiyo? Mazungumzo siku zote ndiyo njia muhimu ya kupata suluhisho. Na Mr X anasema ni lazima Hamas wasambaratishwe ili amani irejee katika eneo zima la Mashariki ya Kati.
La Mashariki ya Kati. Sasa Amina, tunaambiwa muda umekwisha wa wewe kutazama yanayovuma mitandaoni. Tutazame ambayo yameingia kwenye ujumbe wa wasikilizaji wetu kupitia channel ya YouTube na vile vile mitandao yetu mingine, Instagram na Facebook. Deutsche Welle na wapata vizuri nikiwa Nzega, Tanzania. Huyo ni Bundala Rupia ameandika kupitia YouTube. Ali Mrangi wa Dar es Salaam anasema Mwenyezi Mungu azilaze roho za waliopoteza maisha kufuatia maporomoko ya ardhi huko Sudan. Tunaomba wa Mwenyezi Mungu awafikishe, awalaze mahala pema peponi. Amina. Na vile vile kuna msikilizaji anaitwa Wile, rais wa amani, huyu yuko Arusha, yeye anauliza amani ya kudumu itarejea huko Gaza?
Nehemia Nzoi Saba wa Bujumbura, Burundi, anasema poleni sana nyote mliopoteza ndugu jamaa na marafiki katika maporomoko ya ardhi huko Sudan. Juma Semidu anasema hongera Belgium, Ubelgiji kwa azma ya kuitambua rasmi kutaka kuitambua rasmi Palestina kama dola huru. Mirambo Daudi wa Mbeya, Tanzania, anasema poleni sana wahanga wa maporomoko ya ardhi huko Sudan. Saum.
Kuna ujumbe kwenye Facebook. Samuel Lutema, yeye yupo Geita, anasema poleni sana ndugu zetu Sudan huko kwa janga zito la maporomoko ya ardhi yaliyosababisha vifo vya wapendwa wenu. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Ujumbe wako Doc Godfrey Ulik nawe umetufikia, unasema swala la sarogasi ni ishara kuwa maisha yanasonga mbele, hivyo tuache tamaduni zisizo na tija. Na ujumbe huo basi unakuwa wa mwisho. Muda mfupi ujao tutaingia moja kwa moja kwenye mjadala wetu.
Asante sana, nazidi kusonga mbele msikilizaji kwenye hatua hii ambapo basi ni hatua ya kuweza kupokea yale ambayo yanajitokeza katika mjadala wa siku ya leo, na ni mambo mengi tu ambayo namna hiyo yanashughulikiwa katika hatua hii. Basi unakaa mkao wa kuweza kupokea